Tulivyokuwa tumesema kwamba tukimaliza mtiririko tutaanza kwa maudhui, kisha tuangalie sifa za husika, tuangalie mbinu za uandishi na tuendelee kwa mfano kuangalia baadhi ya maswali ambayo yanaweza tahiniwa katika tamthilia ya Bembea. Mwalimu Mhaka wiki jana, leo hajafika kwa sababu ameshika kidogo, yupo zamu pale shuleni, kwa hivyo hangefika. Lakini wiki jana alikuwa hapa akaeleza maana ya maudhui, akaorodhesha baadhi ya maudhui ambayo yanajitokeza katika tamthilia Bembea na akazamia maudhui asasi ya ndoa na akarejelea ndoa mbili pale, kwa sababu katika kitabu kizima ndoa zinajitokeza mbili. Kuna ndoa ya Sara na Yona, kisha kuna ndoa ya Bunju na Neema. Alishughulikia ndoa hizi akaangalia changamoto ambazo zinakumba ndoa hizi mbili, nafasi za ndoa hizi mbili katika jamii na pamoja na kukuza familia. Kwa hivyo tunaendeleza maudhui, lakini leo hii tutajikita katika maudhui ya utamaduni, mila na desturi, kisha tumalizie na nafasi ya mwanamke katika jamii.
Naam.
Naam.
Haya basi, tuanze na maudhui ya kwanza.
Maudhui ya kwanza ni utamaduni, mila na desturi. Tunaziweka pamoja kwa sababu kuna kushabikiana, kuna kushabihiana pale. Utamaduni, mila, desturi, hivi vitu vyote vinaenda sawa.
Kwa hivyo mwanafunzi hafai kutenganisha.
Hafai kutenganisha. Ni kama visawe tu, kwa sababu mila, wajua ukiwa unazungumzia maana ya mila utataja desturi, na vile vile kuna uwezekano ukataja utamaduni, kwa sababu
Kwa hivyo mila na desturi ndio hutengeneza utamaduni.
ndio utengeneza utamaduni, kwa sababu kamusi yasema kwamba mambo yafanywayo na jamii ya watu kwa mujibu wa asili ya utamaduni wao ndio mila. Sasa mambo vitu fulani ambavyo jamii inafanya kwa kujikita katika desturi yao ya kila siku.
Naam.
Desturi ni hali ya kawaida kwamba kitu fulani kiwa kinafanywa kwa njia fulani inakuwa desturi. Kwa hivyo desturi na tamaduni inatengeneza mila. Kwa hivyo mila, desturi na utamaduni tunaziweka pamoja. Kwa hivyo nadhani kwamba kando na asasi ya ndoa katika jamii ya Bembea au tamthilia ya Bembea, nafasi ya utamaduni imeshirikishwa pakubwa sana, kwa sababu karibu kila sehemu ya maudhui ambayo yameibuliwa katika kitabu yanaathiriwa kwa njia moja ama nyingine na utamaduni. Kwa mfano tukiangalia utamaduni, tutaanza kuangalia elimu katika utamaduni, tutaangalia bado ndoa katika utamaduni, tutaangalia bado namna usasa unavyokandamizwa na utamaduni huu bado au mila hizi ambazo zimewekwa pale. Na swala hili halijitokezi moja kwa moja. Matukio ambayo yanajitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha yanaelekeza au moja kwa moja utaona kwamba mila inajitokeza, desturi fulani inajitokeza, na kuna mtazamo wa jamii kwa ujumla kuhusu masuala fulani katika tamthilia hii ya Bembea. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho ningependa kumsaidia mwanafunzi ni kwamba wajua, tukijadili maudhui na tusikuelekeze wewe mwanafunzi, kwa mfano mtihani au tathmini nyingi zitakuja vipi wakati unaulizwa maswali katika tamthilia ya Bembea. Mara nyingi kuna masuala ya jamii kwa ujumla. Kwa hivyo tulisema kwamba fasihi ni kioo cha jamii, na siku zote watu ambao wanatahini mtihani wanataka kukutoa katika kazi ile ya fasihi wakurudishe katika jamii ya kawaida kwanza, kisha wanakupa swali. Labda niseme tu kwa mfano kabla hatujaendelea, ndio kwa maana tukianza kushughulikia utamaduni tuwe na kitu ambacho kitatuelekeza kidogo. Waweza ulizwa, eleza nafasi ya utamaduni katika ndoa ukirejelea tamthilia ya Bembea. Eleza nafasi ya utamaduni katika ndoa au eleza nafasi ya utamaduni katika jamii ya sasa katika ndoa ukirejelea tamthilia ya Bembea. Mfano wa swali tu, au uambiwe kwamba ndoa za sasa zinakumbwa na changamoto nyingi ambazo zinajikita katika utamaduni. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa mfano. Na maswali mengine mengi tu ambayo unaweza ulizwa. Kwa hivyo tukiwa tunarejelea utamaduni, mwanafunzi ajue kwamba kuna kategoria tofauti tofauti. Kuna utamaduni kwa maana kwamba utamaduni inaathiri elimu, utamaduni vile vile inaathiri mahusiano ya watu, utamaduni vile vile inaathiri asasi nyingi tu ikiwemo ndoa kwa mfano.
Kunradhi.
Kwa mfano sasa tuanze kuangalia, je, katika utamaduni ni vitu vipi vinajitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha? Kwanza tunaona kwamba utamaduni hauruhusu mume au jinsia ya kiume kushiriki katika shughuli za kinyumba. Tunapata hivi hili swala kwa njia gani? Tukiwa tunaanza tamthilia pale, Sara alikuwa mgonjwa. Mgonjwa yupo hali mahututi, yupo pale nyumbani amejilaza kwenye kochi. Mmeo alipoingia ambaye ni Yona, Akawa anasisitiza kwamba anataka chakula. Si kwamba mumewe hakujua kwamba Sara hajiwezi, alijua hali ya Sara si nzuri, lakini mbona yeye hawezi fanya kumsaidia Sara? Hata yeye mwenyewe akapika chakula akala. Anatarajia kwamba Sara na ugonjwa wake huo huo bado aende akamwandalie chakula. Kwa hivyo tunaona nafasi ya utamaduni, kwamba nafasi ya utamaduni imemweka mwanamume kwa kiwango fulani, kwamba utamaduni unataka kwamba mwanamke afanye shughuli za nyumba na mwanamume abaki kichwa cha nyumba, kwa hivyo yeye asiulizwe chochote. Na haya maswala yanajitokeza moja kwa moja hata katika jamii ya sasa. Kwa hivyo ukiwa unarejelea kitabu, utazungumzia hoja ya kwanza, kwa mfano hoja ya nafasi ambayo utamaduni imempa mume pale nyumbani. Kitu kingine ambacho kilijitokeza ni kwamba wakati Yona na Sara wakiwa wanazungumza, kuna swala lililetwa pale. Swala hili liliibuliwa na nani? Walianza kuzungumzia Neema na wakawa wanasema kwamba Neema amejaribu sana. Kumbuka Neema ni mtoto wa kike. Kwa hivyo tunaangalia nafasi ya mtoto wa kike na nafasi ya mtoto wa kiume, kwamba katika kitabu hiki wamedhihirisha moja kwa moja kwamba jamii inampendelea mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Na ndio maana ndoa hii ilikuwa inaathiriwa na hili swala kwamba hawakuwa na watoto. Baada ya kupata watoto wakawa na watoto wa kike peke yake. Lakini bado jamii ikawa inaweka pale msukumo au inajaribu kufuatilia sana hili swala la hawa watoto ambao wamepata Yona na Sara, ni nani atakuwa mrithi. Kwa hivyo kuna swala la mwanamume na nafasi ya mwanamume au mtoto wa kiume katika ndoa, na swala hili linafungamana na urithi. Kwa sababu wakiwa wanazungumza bado Neema alitajwa. Na Neema alitajwa kwa nafasi gani? Kwamba Neema anajaribu kusaidia kwa sababu alikuwa anasaidia majukumu ya pale nyumbani. Lakini Yona akawa amesema ni wajibu wa Neema kusaidia, kwa sababu fimbo ya kwanza, fimbo kundadhi ya urithi au fimbo ya mzee hurithishwa mtoto wa kwanza. Na katika hilo swala Sara akamjibu akamwambia kwamba swala hilo linawezekana tu iwapo mtoto huyo wa kwanza ni mtoto wa kiume. Kwa hivyo tunapata kwamba mtoto wa kiume nafasi yake kulingana na tamaduni na mila na desturi ni urithi.
Nahisi kwamba hoja zile vile vile zinaweza zikatumika katika maudhui mengine ya nafasi ya mwanamke, labda tutafika pale, kwa sababu naona kuna kufanana fulani ama kushabihiana fulani kwa hoja zizi hizi ambazo tunazitumia katika sehemu hii.
Wajua, niseme kwamba maudhui huwa yanaathiriana.
Naam.
Niseme tu kwamba yanaathiriana kwa sababu inategemea namna unavyojenga hoja zako. Kuna swali ambalo ukitoka kidogo nje hoja zile zile bado utakuwa unazungumzia kisa kingine tofauti.
Naam.
Kwa hivyo ndio maana nikasema kwamba utamaduni unaathiri ndoa, utamaduni unaathiri elimu, utamaduni vile vile unaathiri namna watu wanavyoishi pale kwa umoja katika jamii. Swala nyingine la utamaduni ni kwamba kuna wakati Sara akiwa anazungumza na Neema akawa anaambia, kunradhi, alikuwa anazungumza na Asna. Kumbuka Asna ni mtoto yule ambaye tulisema alikataa kwamba yeye haolewi, kwamba yeye ni tomboy. Kwa hivyo wakawa wanazungumza na Sara, Asna akawa amemwambia Sara ambaye ni mamake kwamba sisi matomboy tunafanya vitu kivulana na sisi huwa hatushurutishwi kufanya masuala fulani. Na nakumbuka nikiwa nazungumza na kakaangu Billy, tukawa tunasema kwamba hili swala la sipangwingwi lilianza kitambo tu, na tulisema kwamba ni mada ambayo ni potovu sana, kwa sababu mtu ambaye anafaa kuishi na jamii lazima akubali kupangwa. Ukiwa unafanya kazi, hata ukiwa mtu ambaye umesoma una kazi zako, una wakubwa wako kule, kwa hivyo lazima upangwe. Kwa hivyo watu wasianze kusema kwamba oh, mimi sipangwi. Unajua mtoto mdogo tu unasikia anasema mimi sipangwi, nafanya vitu jinsi anavyotaka. Kwa hivyo Asna alikuwa ameanza tabia kama hizo za kutopangwa na vitu kama hivyo. Lakini mamake akamkumbusha kwamba msituone sisi kama watu ambao hatukusoma. Wengine wetu hatukupenda kwamba tuwe hivi. Sisi tuliishi wakati ambapo mila na desturi hazikumpa mtoto wa kike nafasi ya kupata masomo, kwamba masomo ya mtoto wa kike ilitiwa bezo. Hayo ndo maneno ambayo alitumia kwamba malezi yale yalitilia bezo sana masomo ya mtoto wa kike. Na akasema kwamba yeye alifanikiwa kufika darasa la 7, na alipofika darasa la 7 akaozwa. Kwa hivyo tunaona kwamba utamaduni kwa sababu mumewe hakufikia darasa la 7, mumewe kumbuka ni mwalimu, alikuwa mwalimu, kwa hivyo inamaanisha kwamba alisoma. Sasa inakuwaje kwamba huyu mtu ambaye alikuwa mwalimu naye alimuoa msichana ambaye aliachia darasa la 7? Kwa hivyo ukilinganisha watu wawili hao unapata kwamba nafasi ya mtoto wa kike ilitiwa bezo sana, na kwa sababu ya mila na desturi. Kumbuka huyu Neema amesoma.
Lakini hamna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba Neema anaweza soma akafika viwango vile, kwa sababu nakumbuka Yona akiwa anashurutishwa sana wakati alipata watoto wa kike peke yake kwamba lazima mtafute mke wa pili aoe, kisha baada ya kuoa atafute watoto wa kiume, na kama haitawezekana kuoa mke mwingine atafute hawa watoto kule nje. Kwa hivyo tunaangalia nafasi ya utamaduni kwamba watu wameshikilia mila na desturi, na kuna vigezo fulani ambavyo ni tofauti sana na usasa. Kitu kingine ambacho kinajitokeza katika utamaduni, mila na desturi, kuna swala la mama mkwe kwa mfano. Wakumbuka Sara akiwa mgonjwa akaenda mjini, mtu ambaye angemsaidia pengine na mahali pa kujistiri na kuketi pale angekuwa ni Neema, kwa sababu Neema anaishi mjini na alikuwa na jumba pale kubwa tu. Lakini ajabu kwamba alipofika pale, mumewe Neema ambaye ni mtu pia vile vile ambaye amesoma, ambaye ni Bunju, alikataa, akamwambia kwamba mimi hata leo hii hata nikifa, mama mkwe au mama yako wewe mzazi hawezi akaishi hapa wala kulala katika jumba hili. Kwa sababu gani? Anasema kwamba wewe unafahamu fika kwamba mila yetu ina pahali pake. Mila na desturi hairuhusu mkwe kukuja pengine pale nyumbani na kulala na kumaliza usiku pale nyumbani. Kwa hivyo tunaangalia uzito fulani ambao mwandishi alikuwa anaupatia nafasi ya mila, desturi na utamaduni pale katika kitabu kile.
Naam.
Naam.
Hoja ngapi hizo sasa?
Hoja zipo nyingi, wajua
Kwa hivyo mwanafunzi ni kuzamia zaidi.
ni kuzamia zaidi, lakini pia pengine nimwambie kwamba kuna wale wazee watatu, kuna Luka na kuna Beni na kuna Yona walikuwa wanazungumza pale. Tukiwa tunaanza onyesho lile pale, walikuwa wanasherekea mavuno mazuri, wakawa wanafanya sherehe kwamba wanakaribishana. Walikuwa kwa Luka nyumbani, Luka akawa anawaambia basi karibuni wazee wenzangu. Walikuwa wanasherekea mavuno ya kwanza, mavuno ya kwanza ambayo yamechangiwa pengine na swala kwamba walikuwa wamelima na kukawa kumeenda vizuri na wakawa wanafurahia. Lakini wakasema kwamba shida ambayo ipo ni kwamba watu siku hizi hawazingatii mila na desturi. Vikao kama hivi vinafaa kwamba chakula cha kwanza lazima kitolee kama baraka na hawa wazee, na vile vile tufanye sherehe ya kukaribisha kwa mfano mavuno mapya.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kwamba kuna desturi fulani ambayo ilikuwa imewekwa kwamba wazee lazima wakaribishe mavuno mapya na wafanye sherehe pale kama mila au sehemu ya desturi na utamaduni. Wakiwa wanazungumza hawa wazee wakasema kwamba tatizo ambalo lipo ni kwamba jamii ya sasa haina utamaduni. Na mwingine akasema kwamba si tu kutokuwa na utamaduni, hata vizazi vijavyo havina utamaduni. Na akasema kwamba mfano tu, watu wengi sana wanatoka kijijini wanakimbia kule mjini. Nafasi kwa mfano ya mama katika malezi imebadilishwa na kukaachiwa nani? Yaya. Kwamba watu ambao wanafanya kazi mjini wanamwachia yaya kazi ya kufanya nini? Kumlea mtoto au kuwalea wale watoto pale nyumbani. Na kitu hiki kinachangia utovu wa nidhamu kwa mfano na kupotokwa au ukengeushi ule. Sababu alikuwa anasema kwamba kuna watu wengi ambao hawaelewi tamaduni zao, hawaelewi hata lugha ya mama. Kwa sababu wajukuu wa Yona ni mfano mzuri sana. Walikuja kijijini pale wakawa wanazungumza na babu yao pale, lakini wakizungumza walizungumza Kiswahili na Kiingereza katika ardhi za babu yao. Ikawa kwamba hawajui hata neno moja katika lugha lao. Kwa hivyo tunaona kwamba desturi hapa na mila inapotokwa. Kwa hivyo wakati mwanafunzi anaangalia mila na desturi, kuna vitu vingi sana anafaa kuwa anaangazia.
Na katika sehemu hiyo hiyo inaonekana hoja si moja. Katika mfano ambao umeutoa sasa, umezungumzia masuala ya lugha, na bila shaka lugha ni kipengee muhimu tu unapozungumzia utamaduni na mila na desturi za watu fulani.
Naam.
Umezungumzia nafasi ya mama katika malezi, katika muktadha ule kitamaduni. Umezungumzia watu kuondoka vijijini wakakwenda mijini, mambo mengi. Kwa hivyo ni kana kwamba mwanafunzi akiwa ni muite mjanja anaweza kaibua hoja tatu ama hata nne kutokana na mazingira yale ama kutokana na taswira ile fupi ambayo umeweza kuielezea.
Nadhani kitu tunafanya, unajua tukiwa tunazungumzia tamaduni na desturi, tunajaribu kumwambia mwanafunzi sehemu ambazo hoja zitakuwa zinajitokeza, lakini maswali ni tofauti.
Naam, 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 naam.
Unajua utafaa kunradhi kujibu swali kulingana na jinsi ulivyoulizwa. Ndio maana nikasema kwamba ukiambiwa kwa mfano, hata kuna swali la ukengeushi bado inajitokeza pale. Unaweza kuambia jamii ya sasa imekengeuka kwa kiasi kikubwa sana. Thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea.
Bembea Maisha.
Lazima ujue kwamba ukengeushi ni hali ya kubadilika. Na kukengeuka ni kumaanisha kwamba unabadilika haswa kutoka katika mifumo ya jadi na kukumbatia usasa.
Kwa hivyo ukiwa unasema jadi na usasa, lazima utazungumzia utamaduni. Lakini wakisema jamii ya sasa, unajua shida ambayo sisi walimu huwa tunapata katika fasihi, na nimekuwa nikizungumzia na nilianza kwa kusema kwamba wanafunzi huwa hawajibu swali ambalo wameulizwa. Ikiwa swali limekuambia kwamba jamii ya sasa, tunaamini kwamba ushasoma kitabu kwa mfano, ndio maana tunakuuliza jamii ya sasa. Kwa hivyo unafaa kufanya vipi? Unafaa urudi katika jamii ya sasa, uangalie mtazamo wa jamii ya sasa na utoe ithibati kutoka kwa kitabu kwamba jamii ya sasa imekengeuka. Kwa mfano, utajiuliza ukengeushi ni nini? Hali ya kubadilika haswa kutoka katika mifumo ya jadi kukumbatia usasa. Je, kuna ukweli katika kauli hii? Ukirejelea jamii ya sasa, kuanzia wewe mwenyewe, mazingira yako na kila kitu ambacho kinakuzingira pale, kuna usasa fulani ambao umekuja ukachukua nafasi ya utamaduni, ipo. Kwa hivyo unaangalia mfano upi ambao utajitokeza. Kwa mfano ukisema jamii ya sasa inaruhusu mtoto wa kike kupata elimu kwa kiwango sawa na mtoto wa kiume. Jamii ya sasa ni ukweli? Ndiyo, ni ukweli. Kama ilivyo katika jamii ya pale awali ambapo mtoto wa kike elimu yake ilikuwa inatiliwa bezo. Unaangalia pale unaona kuna ukengeushi. Na mfano mzuri unaangalia familia ya Yona, unaona kwamba Neema amesomeshwa, Asna amesomeshwa, vile vile ule Salome amesomeshwa, na wote hawa ni watoto wa kike. Kwa hivyo utapata pale kuna hoja. Unaangalia masuala ya shughuli za kinyumba kwamba siku hizi hakuna nafasi ya kazi za wanaume na kazi za wake katika ndoa na vile vile katika jamii. Kwa hivyo kuna ukengeushi. Je, hali hii ni tofauti ukilinganisha na pale nyuma ama pale awali ambapo kulikuwa na mila, desturi na tamaduni kali? Ndiyo, ipo. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni kujibu maswali. Lakini pia unaweza ulizwa ueleze tu nafasi ya utamaduni katika jamii. Ukirejelea kitabu, majibu yatakuwa tofauti. Nafasi ya utamaduni ni ipi? Utamaduni kwa mfano utamaduni na mila kwa mfano unasukuma au inatarajia kwamba au inapeleka kwamba wanahitaji kwamba mtoto wa kike lazima aolewe na awe na familia. Kwa sababu gani? Asna yule aliposema yeye ni tomboy, mama yake hakuridhia. Inamaanisha kwamba jamii ina mtazamo tofauti. Jamii inataka kwamba mtoto wa kike aolewe na baada ya kuolewa na apate watoto. Mtazamo kwa mfano wa kijamii au mila na desturi kuhusu swala kama ndoa kwa mfano ni ipi? Unapata kwamba ndoa imechukuliwa kama niseme kama kigezo au niseme kama asasi fulani ambayo kila mtu ana nafasi yake. Mtoto ana nafasi yake, mama ana nafasi yake na mume vile vile ana nafasi yake. Lakini kwa hawa watu wote hawawekwi sawa. Mume pale ana nafasi ya juu kuliko mke. Kisha watoto vile vile wako chini pale, chini ya mke. Kwa hivyo unapata kwamba kila mtu amewekwa sehemu yake. Na mara nyingi mume akiwa amesema kitu, si rahisi mke aende kinyume na kitu ambacho kimesemwa pale. Na ndio maana unaona hata watu ambao wamesoma kama huyu Neema na Bunju. Bunju alikuwa anamkumbusha Neema kila wakati kwamba mimi ndiye kichwa cha familia, unafaa kunisikiza, kwamba mimi ndio mume, wewe ni mke. Kwa hivyo ukisikia masuala kama haya yanajitokeza hata katika usasa, inaonyesha kwamba bado mila na desturi zimeshikilia na zina sehemu yake pale.
Aha.
Naam.
Mtazamaji, kipindi ni kipindi cha Dawati la Lugha. Tuna dakika 23 kuweza kuhitimisha kipindi hiki. Tunaangazia Bembea ya Maisha, tamthilia ambayo inatahiniwa mtazamaji katika shule za upili hapa nchini Kenya, na mwalimu Brian Odero kutoka shule ya Moi Girls Kamusinga ambaye amekuwa nasi tangu tuangazie mtiririko hadi wakati huu sasa tunazungumzia maudhui mbalimbali. Amekuwa akiangazia maudhui ya utamaduni, desturi na mila kwa kurejelea Bembea ya Maisha. Na mwalimu Muhaka tayari alishazungumzia ndoa, asasi ya ndoa.
Naam, asasi ya ndoa. Naam.
Maudhui ya tatu labda kama hamna la ziada pale pale katika utamaduni, desturi na mila.
Maudhui ambayo nataka tuangalie ambayo yanafuata ni nafasi ya mwanamke, lakini ningependa kumwambia mwanafunzi kwamba wakati unashughulikia Bembea ya Maisha ujue kwamba asasi ya ndoa ile ambayo Muhaka alizungumzia wiki jana na utamaduni, maudhui hayo mawili uyapatie uzito ambayo inastahili, kwa sababu kitabu kizima hiki tulisema kinazungumzia masuala ya jamii, na masuala ya jamii kuna ndoa hawezi toa pale, kuna elimu hawezi toa pale, na mwisho kabisa kuna nini? Utamaduni, mila na desturi. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba kitabu kizima kinajihusisha sana na jamii kwa ujumla, na masuala ambayo yanaathiri jamii ya kawaida yameangaziwa pale. Ndoa lazima iwe pale, changamoto za ndoa lazima utazipata pale, utamaduni, mila, desturi na nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanamume. Kwa hivyo tuangalie nafasi ya mwanamke katika jamii.
Lakini nadhani nafasi ya mwanamke katika jamii pia vile vile nilivyosema kwamba maswali katika mitihani huwa tofauti tofauti. Kwa sababu nafasi ya mwanamke katika jamii kuna pande mbili. Kuna mwanamke ambaye ametwezwa au ameinuliwa juu kwa kiwango fulani, na kuna mwanamke ambaye vile vile amedhalilishwa katika jamii. Na tulisema kwamba kitabu hiki kwa kiwango kikubwa kimewapatia wanawake hadhi kidogo au nafasi ya juu kidogo, lakini kando na hapo vile vile kuna sehemu fulani ambapo tunaona mwanamke anakandamizwa au anafinyiliwa na vitu fulani. Na moja kati ya vitu ambavyo vinafinya mwanamke ni mila na desturi. Kwa mfano, nafasi ya mwanamke ni ipi? Tena itategemea ukiulizwa swali. Wanaweza kuuliza kwamba eleza nafasi ya mwanamke katika jamii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Wakati unajibu swali hili, nadhani tafuta nafasi ya mwanamke kulingana na aidha sifa zake au maudhui ambayo anaibua. Kwa mfano, tukiangalia wanawake watatu tofauti kando na Sara. Neema amesoma, Asna amesoma, Salome amesoma. Hawa watu wote ni jinsia ya kike. Kwa hivyo je, nafasi yao ni ipi katika jamii? Nafasi yao ni kwamba ni wasomi. Kwa hivyo mwanamke amesawiriwa kama mtu ambaye amesoma. Ndio nafasi yake katika jamii. Na unapeana idhibati kutoka kwa kitabu. Unasema kwamba Sara, kunradhi, Neema, Asna na Salome wamesoma, japo ni watoto wa kike. Kwa hivyo tunaona kinyume na sehemu ambayo tunaona kwamba mwanamke hajasoma au hajatiliwa maanani katika masomo. Hapa tunaona utofauti kidogo. Kwa hivyo ukisema kwamba nafasi ya mwanamke ni mwanamke, kwamba mwanamke amesoma ama ni msomi, lazima utoe idhibati kutoka kitabu na utaje wale wahusika ambao wanaonyesha kwamba mwanamke ni msomi. Pili ni kwamba mwanamke ni mvumilivu. Kwa sababu gani mwanamke ni mvumilivu? Tunarejelea mtu ambaye anaitwa Sara. Sara amevumilia katika ndoa hadi tamati. Angekuwa kwamba si mvumilivu, tungeona kwamba katika kitabu pengine kuna mahali angeomba talaka akatoka. Lakini kwa sababu amevumilia matatizo yale yote na ndoa yake ikasimama, tutasema kwamba mwanamke ni mvumilivu. Na mhusika ambaye tutarejelea ni mmoja ambaye ni Sara. Kwa hivyo tutasema Sara ni mvumilivu. Na vitu vingi sana vipo ambavyo Sara anavumilia. Si ndoa peke yake tu, anavumilia vitu vingi. Kwanza anavumilia yeye kuwa tasa kwa muda fulani. Kwa sababu baada ya yeye kuolewa alikaa katika ndoa bila kupata mtoto. Na shida ambayo tulipata kwamba vile vile, na hili linajitokeza pia katika utamaduni, ni kwamba siku nyingi au siku zote mume na mke wakikosa mtoto kuna swala la utasa na ugumba. Lakini shoka la ugumba sana sana humwangukia mke kando na mwanamume. Na hiyo ni kwa sababu ya mila, desturi na tamaduni. Kwamba wakati wote hata iwapo pengine inaweza kuwa ni mwanaume ana tatizo, lakini utaona mtu kama ameolewa na hamna mtoto, huwa waulizi wataanza kuuliza huyu msichana vipi, mbona akamati mimba huyu? Kwa hivyo unapata kwamba mila, desturi inatarajia kwamba mwanamke apate mtoto, na iwapo hakuna mtoto, shoka la utasa na ugumba humwathiri sana mwanamke katika jamii. Kwa hivyo Sara alivumilia. Kitu kingine kwa ambacho Sara alivumilia ni mateso, dhulma, dhihaka katika ndoa kutoka kwa mumewe. Kwamba mumewe tunaambiwa alikuwa anamdhulumu, anampiga, anamtusi, anamsimanga na vitu kama hivyo. Na huyu mtu angekuwa ni kama si mvumilivu kwa mfano, angetoka. Kwa hivyo Sara kama mhusika mmoja anawasawiri wahusika wengine wote wa kike katika tamthilia. Na anawasawiri kwa njia gani? Anaonyesha kwamba wanawake ni wavumilivu. Kwa hivyo tukiwa tunaangalia nafasi ya wanawake katika jamii, mwanamke ni msomi, mwanamke ni mvumilivu, mwanamke vile vile ni mshauri mwema. Kwa sababu gani mwanamke ni mshauri mwema? Ukiangalia namna kauli za Sara zile kwa wanawe ambaye ni Neema, hata yule Asna. Asna alikuwa ameshikilia kwamba yeye haoni kama ndoa ni kitu cha maana. Mama yake angekuwa si mshauri mwema, angemwambia hata wewe umesoma usishughulike. Kaa tu pale, tafuta kazi, uko sawa. Hamna kitu utasaidiwa. Lakini anamkataza. Anamwambia kwamba lazima utafute mume na mimi nataka mjukuu. Kwa hivyo ni mshauri mwema. Wakati watoto wake wenyewe ambao wamezaa walikuwa wanajaribu kuleta vurugu kidogo, wanasema hapana, la, mbona baba anafanya hivi? Mbona sisi baba anakutesa na kudhulumu? Huyu Sara alijaribu kusuluhisha hili suala kwa njia tofauti. Alianza kwa kuambia kwamba nyinyi hamuelewi baba yenu, kwamba baba yenu ni mtu mzuri tu, na mkianza kutazama ndoa hii na familia yetu na muangalie baba yenu kwa njia nyingine tofauti, mbadilishe mawazo na mtazamo, mtamuelewa baba yenu. Lakini japo yeye mwenyewe anajua kwamba kitu anachouliza ni ukweli, kwamba huyu mtu japo sawa Si mbaya, lakini kuna vitu fulani anafanya ambavyo si vizuri. Kwa hivyo ana hekima fulani na maarifa. Asna alipokuwa anasema kwamba Bunju anamkandamiza Neema, kwamba Bunju ni mtu ambaye hathamini uhusiano, hathamini familia na vitu vingi ambavyo vilijitokeza pale. Huyu Sara alimwambia watoto wake akiwemo Asna kwamba wewe unafaa uende polepole na ujaribu kumuelewa shemeji yako, na nakuona ukiendelea hivi utamvunjia mwenzako nyumba. Kwa hivyo anaonekana kama mwanamke ambaye ana busara. Hiyo ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke vile vile amesawiriwa kama mtu ambaye ana utu. Ana utu kwa sababu gani? Tukianza onyesho, Dina alitumiwa ujumbe kwamba aje amsaidie nani? Sara.
Naam.
Kwa hivyo Dina alitoka akaja huku kumsaidia nani? Huyu Sara ambaye alikuwa ameshikika. Ni utu tu utamfanya mtu kuja kumsaidia mtu mwingine. Kwa hivyo ukiangalia sifa hiyo, tunaona kwamba nafasi ya mwanamke, wanawake wanafaana, kwa hivyo wana utu, wana ushirikiano.
Naam, inanipeleka katika swala moja ambalo wanafunzi wengi hufanya makosa, kwamba wanatoa sifa, japo najua tupo katika maudhui, lakini labda katika kutoa ithibati wanatoa sifa ambazo ni kinyume badala ya moja kwa moja, na nilifurahi kwamba wakati fulani uliweza kulizungumzia hilo. Lakini hivi inawezekana, naomba uweze kusisitiza hoja moja ambayo umeweza kuitaja. Inamaanisha kwamba katika kitabu kimoja, kwa mfano tamthilia Bembea ya Maisha, inawezekana kwamba ukatoa ithibati kurejelea, kwa mfano unapozungumzia nafasi ya mwanamke, mwanamke akasawiriwa katika sifa ambazo ni zinakinzana. Kwa mfano katika tamthilia hiyo hiyo ukatoa mifano kurejelea mwanamke kwa mfano kuwa mjinga, na katika tamthilia hiyo hiyo ukatoa mfano kurejelea mwanamke kuwa mtu mwenye hekima. Sijui kama ni jambo ambalo tunawashauri na kuelekeza vipi wanafunzi, kwa sababu kuna yule mwanafunzi ambaye anajua kwamba mwanamke katika kitabu hiki tumemsawiri kihasi, kwa maana hiyo sifai kutoa hoja nyingine ambayo inamsawiri mwanamke kichanya. Sijui hapo vipi?
Swali nzuri hilo, na nadhani litawafaa wanafunzi sana. Jambo la kwanza ni kwamba ukiwa makini sana utaona kwamba kuna sifa za muhusika na kuna nafasi ya muhusika. Kwa hivyo ukirejelea sifa za muhusika utapata kwamba kuna baadhi ya majibu ama hoja ambazo vile vile bado ni sifa za muhusika fulani, haswa mhusika wa kike.
Naam.
Lakini namna tunavyoviandika ama tunavyoibua yale maswala yanatoka kidogo kutoka kwa sifa za muhusika na zinaleta dhana ya nafasi ya mwanamke. Labda niseme tu kwamba nafasi ya mwanamke tunataka hali halisia. Tukirejelea kitabu kwamba kitabu hiki kinatupatia picha ipi kuhusu mwanamke. Kwa hivyo utatoa ithibati ya moja kwa moja. Kama kuna sehemu mwanamke kwa mfano ni mjinga, itatoka moja kwa moja kwamba mwanamke ni mjinga. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke alifanya hivi akafanya hivi. Mwanamke ni msomi. Ipo ama ipo? Haipo. Mwanamke amevumilia ndoa. Ikiwa mwanamke kwa mfano aliamua kuomba talaka akawacha watoto wake wakiteseka, kwa mfano, haipo katika tamthilia ya Bembea, lakini napeana mfano.
Mfano tu. Naam.
Utasema kwamba wanawake ni wa ukiukaji wa haki. Kwa sababu atawacha, unajua haki pale turejelee kwamba kuacha mume ni ukiukaji wa haki, la. Tumesema ikiwa kwa mfano, acha nirejelee Chozi la Heri. Kuna mhusika anaitwa Naomi katika Chozi la Heri ambaye alipeana talaka na akaondoka akaenda ng'ambo, akaacha familia yake ambao walikuwa na watoto na mumewe. Kwa hivyo ukiangalia pale utaona kwamba pale mwanamke ni mkiukaji wa haki. Na labda pia nirejelee swali ambalo Baraza la Kutahini Mtihani ilitahini katika Chozi la Heri mwaka jana, mtihani wa KCSE. Walikuwa wameuliza jinsi mwanamke anavyoendeleza ukiukaji wa haki za kibinadamu katika riwaya ya Chozi la Heri. Kwa hivyo ukiangalia vyema, Baraza la Kutahini Mtihani lilikuwa linataka upeane majibu ambayo yanamsawiri mwanamke kama mtu ambaye ana tabia hasi. Kwa hivyo unaangalia vile vitu fulani ambavyo vinakiuka jamii pale ama vinakiuka tuseme zinakiuka misingi ya jamii, na vitu hivi vinaendelezwa na wahusika ambao ni wanawake peke yake. Ungekuwa umeshughulikia ile swala kwa mtazamo huo ungepata majibu. Sasa wale wanafunzi ambao walitafuta wale wahusika ambao wanafanya vitu kinyume na matarajio ya jamii ama vitu vibaya kama wale watu wa kulangua watoto na kadhalika, hayo ndio yalikuwa majibu. Sasa unapata kwamba walitafuta nafasi ya mwanamke katika jamii lakini kwa njia hasi. Unaona?
Na sijui kama kuna mwanafunzi ambaye bado hajui Bembea ya Maisha ni kitabu gani. Kuna mmoja hapa anauliza na natumai ni Pauline kutoka Kimilili, anasema Bembea ya Maisha ni setbook mpya ama? Natumai si mwanafunzi, kwa sababu kama ni mwanafunzi na hasa wa kidato labda cha tatu cha nne hivi, inamaanisha kwamba labda yupo nyuma kiasi
Ndio shida hiyo
kwa swali kama hilo.
ya wanafunzi. Lakini kwa faida ya Pauline ni kwamba Bembea ni tamthilia mpya ambayo inachukua nafasi ya tamthilia ya Kigogo na inatahiniwa kwa mara ya kwanza mwaka kesho. Kwa hivyo watahiniwa wa mwaka huu wa 2022 bado watafanya Kigogo. Lakini mwanafunzi yote ambaye anafanya mtihani kuanzia mwaka kesho, mwaka 2023, atafanya tamthilia ya Bembea. Kwa hivyo tamthilia ya Bembea ni mchezo au ni tamthilia ambayo imeidhinishwa kuchukua nafasi ya Kigogo.
Naam.
Naam.
Sijui kama pana la ziada kurejelea nafasi ya mwanamke au tuangazie labda maudhui mengine. Tuna dakika 10. Sijui kama ama tuhitimishe.
Tutamalizia tu kwa nafasi ya mwanamke, na nitajikita sana katika ile swala la utahini, kwa sababu wajua maudhui unaweza ibua katika kitabu, lakini sasa maswali ukiulizwa na ushindwe yashughulikia yale maswali kwa kuangalia majibu mwafaka, utafeli mtihani. Lakini pengine niseme kwamba wakati umeulizwa swali, siku zote jaribu sana au hakikisha kwamba umesoma swali ukaelewa swali. Baada ya kuelewa swali sasa izamie lile swali. Kwa sababu ikiwa umeulizwa nafasi ya mwanamke katika jamii na uanze tu moja kwa moja kwamba Sara anapitia dhiki katika ndoa yake, Sara anasimangwa baada ya kukosa watoto, unajua utapata chochote kwa sababu hujajibu swali. Umeambiwa kwamba eleza nafasi ya mwanamke katika jamii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Jamii sasa si kitabu, ni jamii yetu. Kwa hivyo utatoka katika kitabu uangalie mazingira ya kawaida, uangalie mwanamke, umsawiri, na baada ya kumsawiri rudi katika kitabu, tafuta idhibati. Na inamaanisha kwamba lazima ukuwe utasoma kitabu ukaelewa, ndio ukaona vitu ambavyo vinajitokeza pale na ukalinganisha na jamii ya sasa. Kwa mfano, ukisema mwanamke ni msomi, utakuwa unaangalia jamii ya sasa. Je, wanawake wamesoma katika jamii ya sasa? Ndiyo, wamesoma. Kwa hivyo utasema kwamba mwanamke ni msomi. Na unasema kama ilivyo katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, wanawake wamesoma. Na unapeana mfano. Unasema kwamba Neema amesoma akahitimu na digrii ngapi? 2. Unasema kwamba Salome amesoma na kupita na first class akapata ufadhili wa kwenda ng'ambo. Ukiwa umesema hivyo utakuwa umepata. Kwa hivyo jibu linaanzia wapi? Pale ambapo unataja kwamba mwanamke ni msomi na unatoa idhibati, unamaliza hiyo hoja. Ukisema mwanamke ni mvumilivu, hata katika jamii ya sasa ndoa nyingi zipo ambapo wanawake wanavumilia. Kwa hivyo mwanamke ni mvumilivu. Sara anavumilia mateso, masimango na dhiki na dhulma katika ndoa, unapata. Wanawake wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kukosa watoto au utasa. Ni nafasi yao. Kwa sababu Sara pia vile vile alikaa muda mrefu bila mtoto. Kuna ule utasa. Kuna wanawake wengi ambao wapo katika jamii ambao hawajawezewa kupata mtoto. Kwa hivyo unaona nafasi yake ni kwamba kuna utasa katika jamii. Na unajieleza vipi? Unasema kwamba wale wahusika, taja Sara anakaa katika ndoa kwa muda mrefu bila kumpata mtoto, na anapopata mtoto anapata watoto wa kike peke yake, hapati mtoto wa kiume. Kwa hivyo ni nafasi yao wale wanawake pale. Mwanamke ni mwenye bidii. Ni kweli kwamba wana bidii? Ndio. Sababu gani? Wakati Yona alipokuwa amepoteza kazi, Sara alimsaidia Yona katika kulea hawa watoto, akawa amesaidia katika kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kutosha, wana mahitaji yao. Kwa sababu gani? Alikuwa na bidii. Kumbuka yeye ni mtu wa darasa la 7 na mumewe tayari hana kazi. Alifanyaje haya yote? Bidii. Bidii yake inajitokeza vipi? Wanasema kwamba walikuwa wana ng'ombe wale wa maziwa. Ilikuwa kwamba wakiwa wamekama, Sara yu mbioni kuenda wapi? Sokoni kuuza maziwa. Kwa hivyo alikuwa anamsaidia, anauza maziwa, analeta hela, wanapeleka watoto shule. Kwa hivyo hata Yona mwenyewe akasema kwamba Sara alimsaidia pakubwa katika kuwalea wanao baada ya kupoteza kazi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wana bidii. Wamewajibika, wanawake wamewajibika. Kuwajibika ni ile tunaita responsibility. Kwa hivyo wamewajibika. Mtu yote ambaye anachukua nafasi na anasimama kuhakikisha kwamba anafanya vitu ambavyo vinafaa, amewajibika. Kwa hivyo wanawake wamewajibika kwa sababu gani? Kumbuka Sara alipokuwa amelazwa, amelala pale hapo amelazwa, alikuwa hajiwezi, Aliwajibika kwa sababu alijua kwamba mumewe anafaa kula, akawa ameamua kutafuta njia nyingine. Angekuwa hajawajibika, angeketi pale tu, lakini sababu aliona kwamba lazima niwajibike, alifanya nini? Akatuma ujumbe, kwa sababu anasema kwamba mimi siwezi, lakini inatakikana ifanyike. Kwa hivyo nitafanyaje? Akatumanisha Dina aje amsaidie. Huo ni uwajibikaji
Kwa hivyo swala moja ambalo nalizungumzia kwa dhati ni kwamba mwanafunzi asitoe mifano katika jamii hai. Mifano inafaa kutoka katika kitabu, kwa sababu baadhi ya wanafunzi huenda wakajipata kwamba wanatoa mifano katika ulimwengu wa sasa, na labda hilo likaweza kuwakosesha alama.
kwenye kitabu. Naam, naam.
Naam.
Kitu ambacho huwa nadhani fasihi inafanya ni kwamba wanaamini kwamba tayari umesoma kitabu. Na kwa sababu umesoma kitabu, fasihi haiwezi kuwa fasihi bila kushirikisha jamii. Kwa hivyo wakati umesoma kitabu, je, haya masuala yanajitokeza katika jamii? Ndio. Sasa swali ambalo linaulizwa, kwa mfano hao wanafunzi ambao wanafanya Kigogo bado, unaweza ambiwa kwamba mataifa mengi ya Afrika yanakumbwa na changamoto ya uongozi mbaya. Mataifa mengi ya Afrika yanakumbwa na changamoto ya uongozi mbaya. Thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia ya Kigogo. Kwa hivyo utarudi katika Afrika useme kwamba viongozi wa Afrika ni fisadi, na ni ukweli.
Bila kuwataja.
Naam, usitaje mtu ama nchi, na ni ukweli. Lakini utarudi useme kama ilivyo katika jamii ya Sagamo, ni nini imefanya kusema kwamba ni wafisadi? Kuna kigogo yule pale ambaye aliwafurusha watu katika soko la Chapakazi. Baada ya kuwafurusha akaamua kujenga hoteli ya kifahari pale. Huo ni ufisadi. Utakuwa umejibu lile swali. Ukisema kwamba wanashiriki katika mauaji ya kisiasa, hata sasa hivi watu wanauawa kisiasa, ni ukweli. Unarejelea kitabu kile ambacho ni tamthilia Bembea, kuna mtu mmoja pale mhusika ambaye alifanya nini? Aliuawa kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo usipofanya hivyo hutakuwa umejibu swali. Kwa hivyo itategemea jinsi swali limekuuliza. Waweza kuuliza kiujumla tu, eleza nafasi ya mwanamke katika jamii ya tamthilia Bembea. Hautarudi katika jamii yetu. Utasema tu kwamba mwanamke katika tamthilia Bembea amesoma. Sara, kuna Neema amesoma, ana digrii 2. Umejibu. Mwanamke katika tamthilia Bembea kwa mfano amewajibika. Utakuwa umemaliza. Lakini kama ni jamii, urudi pale useme mwanamke katika jamii ya sasa amesoma.
Naam.
Kama ilivyo katika tamthilia Bembea hivyo. Kwa hivyo itategemea na jinsi swali limeulizwa pale.
Asante mtazamaji, kumaanisha kwamba kazi ni kwako ewe mwanafunzi au ewe mwalimu au mtazamaji tu wa kipindi hiki. Lakini zaidi mimi husisitiza kila wakati kabla ya kuondoka hapa kwamba hakikisha umesoma, na kama kusoma hakutoshi basi kasome tena, soma tena na tena, ndio siri ya kuweza kuzoa zile alama. Unatazama kwa mfano anavyodondosha zile alama zile na kuzidonadona tu kirahisi. Namaanisha kwamba iwapo umekisoma kitabu ukakirejelea tena na tena, itakuwa rahisi kuweza kubainisha hoja muhimu ziko wapi, kurejelea swali ambalo utakuwa umeulizwa. Mwalimu, labda tukihitimisha, sijui kama una lolote la ziada kijumla au kwa kurejelea kazi ambayo tumeiangazia leo, na labda ukitueleza kwa ufupi, majaliwa Jumamosi ijayo tutaangazia sehemu gani?
La ziada labda nitazungumzia masuala mawili. La kijumla ni kwamba wanafunzi wasome vitabu waelewe. Tulianza kuona haya masuala mwaka wa 2000 na mtihani wa mwaka wa 2020. Unajua mwaka huu kuna mitihani miwili, lakini mwaka jana kulikuwa na mwaka wa 2020 mtihani. Tulianza kuona kwamba baraza la kutahini mtihani inaenda sana katika kuelewa kitabu. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye hajasoma kitabu akaelewa atapata utata katika kujibu maswali. Kwa hivyo vitabu vyote viteule vile vya fasihi, ni ombi langu tu kwamba naomba kwamba iwapo wewe ni mwanafunzi, hakikisha umesoma kitabu ukaelewa. Usiposoma kitabu na kuelewa, utapata utata kidogo katika mitihani. Kitu kingine ni kwamba ni muhimize mwanafunzi vile vile aanze kusoma fasihi simulizi kwa upana na kwa ujumla. Jaribu kuzamia sana fasihi simulizi. Tunaona mwaka jana walileta swala lazima tamthilia ya Kigogo. Mwaka ule mwingine wakaleta hadithi fupi. Mwaka ambao ulitangulia wakaleta Chozi la Heri. Kwa hivyo hata kuna uwezekano hivi karibuni wakatahini fasihi simulizi, na utajua ni kipera kipi wataleta. Kwa hivyo jaribu uzamie sana, anza kusoma fasihi simulizi na fasihi kwa ujumla. Kwa wale wanafunzi ambao wanafanya Bembea ya Maisha, turudi pale pale kwamba vitabu kuna nadhani karibu zinafika. Na vitabu vikifika hivi tu nadhani kidato cha pili kwa mfano wataanza pale. Kidato cha tatu wameanza na Bembea kwa sababu vipo tayari, kuna shule chache zimepata. Kwa hivyo wana kidato cha pili Bembea nadhani ndio mtaanza Nayo kwa sababu karibu vitabu vinafika. Kwa ujumla ni kwamba tujiandae vyema katika mtihani, haswa mtihani huu wa mwaka huu hamna muda hata kidogo. Watu wanasema kwamba Disemba ni mbali, lakini mimi nawakumbusha kwamba Disemba si mbali, ni karibu tu na imefika. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba tufanye bidii, wale ambao wanafanya mtihani mwaka huu vile vile waanze kujiandaa mapema. Hauwezi jiandaa kufanya mtihani wakati sasa ratiba ya mtihani imetoka. Unaanza muhula huu wa kwanza. Anza kujiandaa mapema, na ukijiandaa vyema basi utapita mtihani. Lakini ukiwa unafanya mwisho mwisho kule sasa ndio unakumbuka, nafaa nifanye mtihani, wacha nianze kutia bidii, utakuwa umechelewa na wewe ndio utaumia. Kutoka kwangu pengine kila laheri. Wiki kesho tutaangalia maudhui ya elimu na uwajibikaji. Kwa hivyo tutaangalia elimu wiki kesho na uwajibikaji. Kutoka kwangu mimi ni kila laheri.
Asante Mwalimu Brian Odero, tukutane Jumamosi ijayo. Naitwa Mwalimu Brian Witkins kutoka Moi Girls Kamusinga. Mtazamaji, asante kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. La ziada hatuna ila kusema shukran. Tukutane Jumamosi ijayo saa 4 hadi saa 6, kipindi kingine cha Dawati la Lugha. Ila usisahau baadaye leo.